Kwenye chama kile, kamati kuu yenye wanaume wengi kuliko wanawake, nikaanza kusikia no reform, no election. Ndugu zangu, kwa majina mimi ninaitwa Devotha Minja. Nilikuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi na kaka yenu, mtoto wenu Deon Sokoro hapa, tukiwa tunafanya kazi za uandishi wa habari kuhabarisha umma. Mnanikumbuka sio? Ngoja nitoe kofia ili mnikumbuke wakati huo, sio? Ndugu zangu wa Ujiji, niliamua kuweka kalamu pembeni, nikasema muda sasa wa kuandika andika hapa. Mara Ujiji wamefungiwa, mara sijui dagaa zimefanya nini. Nikasema hii kuandika andika hainisaidii sana. Ngoja niingie kwenye siasa nikapambane. Tukapambane na ma CCM kwa sababu tukiandika hayasikii. Nikasema niingie kule nikapambane nayo. Na nilikuwa mbunge wa viti maalum 2015, 2020 pale Morogoro. Na 2020 nikapambana, nikasimama, nikapambana kwenye jimbo lile usiku na mchana. Niliwashinda. Lakini safari hii nitahakikisha nikiwashinda na tangazo. Ndugu zangu, nilikuwa Chadema. Mtaniuliza, mpambanaji unayesema uliacha kalamu kwa ajili ya kuwapambania Watanzania imekuwaje? Nilikuwa Chadema nikiwa mwenyekiti wa kanda mwanamke, nikiongoza mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida. Na ukiwa mwenyekiti wa kanda si unakuwa mjumbe wa kamati kuu. Sasa nikiwa kule, ndugu zangu, kwenye chama kile, kamati kuu yenye wanaume wengi kuliko wanawake, nikaanza kusikia no reform, no election. Ambia ndugu zangu, maana yake nini? Waambieni Watanzania kwa Kiswahili wawaelewe. Oh, kama CCM hawabadilishi mfumo wa uchaguzi tukasusie. Nikawaambia tunasusiaje? Tunasusiaje shamba la mahindi nyani? Wakaniambia, oh, ikifika wakati huo kitaeleweka. Sasa tunazuiaje uchaguzi ma CCM yasishinde ndugu zangu? Oh, tutalala barabarani. Tulale barabarani tuzuie watu wasisafiri? Watu wasipande mabasi, wasisafiri. Tukilala barabarani ndugu zangu, si tumeandamana? Hivi hawa polisi watatuacha salama? Yaani watu wetu wakaandamane wakaishie jela? Watu wetu wakaishie rumande? Tumekosa namna nyingine ya kupambana na ma CCM. Nikawaambia ndugu zangu, hili gari limepata pancha la Chadema, ninashuka na panda gari la Chauma. Nikashuka ndugu zangu, nikapanda Chauma, kwa sababu Chauma iko tayari kwenda kupambana. Na niwaambie ndugu zangu, niliingia Chauma kwa sababu tunawaamini waasisi wa Chauma, akiwemo kaka yetu msomi Mzee Hashim Rungwe. Tunaamini watu wa Kigoma ni watu wa msimamo. Tunaamini watu wa Kigoma sio watu ambao wanaweza kuwa na urafiki wa mashaka na CCM. Najua watu wa Kigoma kupitia Mzee Hashim Rungwe hawawezi kufunga ndoa ya mkeka na CCM. Nikaingia pale nikatulia. Ndugu zangu, sasa tumeingia Chauma. Ni mkono. Chauma hatuwezi kufunga ndoa na CCM. Tuungeni mkono, mageuzi yalianzia Ujiji Kigoma. Twendeni tukaendeleze mapambano. Tuweke madiwani wa Chauma, tuweke wabunge wa Chauma, na pale juu tumalizie na rais wa Chauma. Hapo vipi? Ndugu zangu, ni Kiwatizama hapo akina mama, yaani mtu kapiga abaya lake la miaka 5 6 nyuma, hana uwezo wa kununua la pili. Uongo kweli ndugu zangu? Kina mama wengine hapa nywele wamekata, unashindwa kutofautisha huyu mama huyu baba, unashindwa. Uongo kweli? Hata cream kupaka si inadunda ndugu zangu kina mama. Maisha magumu yameletwa na CCM. CCM imetufikisha hapa ndugu zangu. Yaani ukilala ukiamka unawaza unasema, yeye Mungu umeniweka kwenye nchi ya namna gani? Nchi ambayo ina neema, nchi yenye ziwa, ziwa Tanganyika, ziwa lenye kina kirefu kuliko maziwa yote. Ziwa hili lingetumika vizuri ndugu zangu, watu wa Kigoma msingekuwa namna hii. Ukienda kuvua mara unaambiwa sijui makokoro. Ukifanya nini unaambiwa mara mtumbwi umefanya nini. Ukifanya unaambiwa mara wewe ni mhamiaji. Ndugu zangu, CCM, ziwa hili lilipaswa kuwafanya muwe na furaha na msitegemee chanzo kingine chochote cha mapato. Wenzetu walio na maziwa huko wameneemeka. Mkiangalia ziwa Victoria ambalo linaunganisha Kenya, Tanzania na Uganda, Wakenya wa Uganda wana furaha, wana uchumi. Njoo kwa wenzetu Tanzania huko Mwanza wanalia vilio. Ifike mahali hii CCM tuipumzishe sasa. Tuwafundishe namna ya kusimamia rasilimali hizi. Mwenyezi Mungu katupa rasilimali. Hebu niambieni ndugu zangu, kuna sababu leo CCM inajenga uwanja wa ndege miaka 2.5 haijawalipa wananchi wake fidia. Uongo kweli? Watu hawa mnawadhulumu, mnawanyima kufanya uzalishaji kwenye ziwa. Haya, wamekimbia wako kwenye maeneo yao, mnakuja mnatanua fidia. Ndugu zangu, tupeni nafasi Chaumma. Tungelikuwa na mbunge wa Chaumma hapa, alafu watu wetu wanaondolewa hawajalipwa fidia, pale bungeni pangechimbika. Lakini kwa kuwa ni bunge wa CCM na ma CCM yanaelewana, hakuna mtu wa kuwatetea. Fanyeni mabadiliko mwaka huu, wekeni Chaumma tukapambane. Na wengine wamevunjiwa nyumba, sio? Ombeni Mungu tufike Oktoba, ndugu yangu, kitaeleweka tu. Waliovunja tutawachukulia hatua na watu watarudishiwa nyumba zao. Ndugu zangu, itoshe kuwaambia, sisi tulitoka kule kwenye chama kile, tumekuja huku, bado watu wananongwa na sisi kweli kweli. Oh bwana, mbona hawa watu wametoa wapi pesa? Wanarusha chopa. Ebo, wakati Mheshimiwa Mbowe tukiwa naye kule alikuwa anarusha chopa, alikuwa harushi? Pesa zilikuwa zinatoka wapi? Sasa hivi wanauliza, tulikuwa kule na nguvu na mikakati. Timu za kule vijana, angalieni wakurugenzi, kina John Mrema wako hapa, kina Benson Kigaila wako hapa, kina Salum Mwalimu wako hapa, vichwa vyote vya kazi viko Chaumma. Kwa hiyo chopa tupige juu na chini, tuende tuwafikie Watanzania, tuwape habari njema kwamba Oktoba kieleweke. Sawa sawa ndugu zangu. Sisi hatujazoea kufanya siasa za ulaghai kama watu wale. Watu wale wananongwa kule ndugu zangu. Angalieni hata mfumo wa chama kile, nafasi kuu zile 6, mwenyekiti, makamu, katibu mkuu, naibu, wote ni wanaume. Huku Chaumma ndugu zangu, si mnaniona? Si mnaniona ndugu zangu? Akitoka mwenyekiti nafuata mimi makamu, si ndio? Hapo vipi? Kwa maana hiyo wanathamini mchango wa wanawake kwenye taifa hili. Piga vigelegele na makofi kwa umma. Ndugu zangu, heshima tuliopewa wanawake kwenye chama hiki, naomba mwaka huu akina mama, embu tupeni furaha.
Mimi niliamini Mheshimiwa Rais Samia akiingia madarakani wanawake watakuwa na furaha. Lakini wapi? Naomba niwaulize. Nyinyi kausha damu hapa ipo haipo? Wana taifa hili ndugu zangu, kila unayemuona unafikiri kachanganyikiwa. Akienda kisiwani anaongea mwenyewe, akienda sijui shambani anaongea mwenyewe, akirudi nyumbani anazungumza mwenyewe. Kausha damu. Mama anaenda kukopa shilingi 50,000, baada ya wiki anatakiwa kulipa laki. Taifa la namna gani hili? Yaani nyinyi 10% za mapato ya Ujiji hapa zinatakiwa zirudi. Yaani kama wamekusanya fedha za mapato, 10% ya mapato yote, 10% inatakiwa irudi, wakapewa mikopo wanawake, vijana na walemavu. Nyinyi niwaulize Ujiji, mmewahi kupata hiyo? Utu. Hawa wanachukua madiwani wa CCM, wanaenda wanakaa sebleni na familia zao na wake zao, wanaandikisha mpaka na majina ya marehemu, wanasema hiki kikundi cha Ujiji B, cha Ujiji C, wanakwenda wanakusanya mapesa wanaweka mfukoni na familia wanakula. Ole wao, tunawaambia safari hii tunapeleka madiwani wa Chaumma ambao wataenda kusimamia fedha kuhakikisha zinawasaidia wanawake, vijana na walemavu. Ndugu zangu, tupeni hii nchi. Tupeni hii nchi tuwaonyeshe. Leo hii mtu akiugua akienda hospitali, cha kwanza ni drip. Drip maana yake nini? Huyu mtu ana njaa. Si mnasikia mtu anawekewa drip la maji? Ina maana ni nini? Drip la glucose maana yake ni nini? Mwenyekiti wetu anasema kwa kweli kama Chaumma ikichukua taifa hili, sahauni habari ya kununua chakula. Chakula kitakuwa kwa wote nchi nzima. Ni ubwabwa kwa kwenda mbele, sawa sawa. Ukienda hospitali kutibiwa, kabla hujapewa dawa unapiga ubwabwa kwanza, alafu unamshushia na dawa, si ndio? Tutakuwa na taifa imara ambalo haliugui ugui. Tutakuwa imara kupitia Chaumma. Sawa sawa ndugu zangu. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya muda, lakini nimeona hata hapa kwenu na nyinyi hapa bodaboda naziona kweli kweli. Sisi kule Morogoro ndugu zangu, niwaambie maisha CCM iliko tufikisha. Yaani madaktari wanaendesha bodaboda, walimu wanaendesha bodaboda, wafanyakazi wa halmashauri bodaboda, kila mtu bodaboda. Na unajua kwa nini? Mishahara midogo. Niambie ndugu yangu wa Ujiji, serikali inampa mwalimu shilingi 500,000 kwa mwezi. 500,000 hiyo wanakata kodi 18%. 500,000 hiyo wanakata bima ya afya. 500,000 hiyo wanakata PPF. 500,000 hiyo wanakata michango ya mwenge. Uongo kweli? 500,000 hiyo hujalipa kodi ya nyumba. 500,000 hiyo hujamnunulia mke nguo. 500,000 hiyo hujawanunulia watoto mavazi. 500,000 hiyo hujanunua chakula. 500,000 hiyo hujalipa bili ya umeme. 500,000 hiyo hujalipa maji. 500,000 hiyo familia haijala. Na wewe baba bado uko tu usijielewi. Akijicheki huku na huku, baada ya mwisho wa mwezi ana 20,000. Ataacha kuendesha bodaboda? CCM imetupeleka huko. Mshahara wa kima cha chini hautoshelezi. Chaumma tukiingia madarakani, ndugu zangu, nchi yenye rasilimali nyingi kiasi hiki, tutahakikisha kima cha chini cha mshahara kinaendana na maisha wa Tanzania. Yaani mtu akiwa mtumishi anafurahi, anatembea, hawezi kumkuta mtumishi hata uwezo wa kupanda daladala, mtumishi anashindwa, anatembea kwa miguu. Chaumma tunakataa. Ukiwa mtumishi, ndugu zangu, uwe na uwezo. Kama ni askari, waangalieni maaskari wanaotulinda hapa ndugu zangu, kama ninasema uongo.
Yaani ukiona uniform zao zikiisha mpaka wasubiri miaka kadhaa waletewe zingine, uwezo wa kubadilisha hawana. Buti linakaa mpaka lina soli inaliwa namna hii, anatembea unafikiri ni mlemavu, kumbe yuko sawa sawa. Maisha magumu ya CCM. Tupeni hii nchi ndugu zangu. Hawa watumishi, nendeni angalieni askari wa Kenya na Uganda walivyo, maisha mazuri. Akikaa siku mbili tatu, buti limechakaa na tupa pembeni, ananunua jingine, si hela ipo? Sasa hapa ataweka pembeni, atanunua na nini? Tupeni hii nchi tukabadilishe maisha ya kila Mtanzania. Tuwe na furaha, tuwe na vicheko, kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo Mungu ametujalia kila kitu. Sasa ndugu zangu, kabla sijaondoka na kabla sijamleta, naomba nitumie jukwaa hili kuwapa pole sana ndugu zetu kule Mbeya. Ilitokea ajali mbaya juzi, imepoteza maisha ya watu 28. Ajali ya basi kule Iwambi Mbeya, watu wamepoteza maisha. Kwa kweli haipendezi, haipendezi kuona matukio ya ajali yanaendelea kuwapoteza Watanzania. Tuiombe serikali kupitia TANROADS wachukue hatua. Tuombe serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama barabarani wachukue hatua. Watanzania wengi wanapoteza maisha. Watanzania wengi wanabaki na ulemavu. Watanzania wengi wanabaki wajane. Ndugu zangu, swala la maisha litizamwe upya. Vyombo vya moto vikaguliwe upya. Tunahitaji maisha ya Watanzania. Tunahitaji Watanzania wasafiri kwa uhakika wakiwa barabarani. Vyombo vya moto vikaguliwe, hatua zichukuliwe. Tusiwe tu na matrafiki kazi yao ni kubeba tochi ya kukusanya mapato. Sisi kule tukiwaona kila unapomkuta trafiki amebeba mashine ya kupiga faini. Si mnaona ndugu zangu? Wamebeba mashine za kupiga faini. Kwa nini badala ya faini, kama gari matairi yamekwisha, gari isimamishwe, safari iachwe, wahakikishe mmiliki wa mabasi anabadilisha matairi. Wakague zaidi magari badala ya kujikita kupiga faini za barabarani. Tuwahurumie Watanzania wanapoteza maisha. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa tuko tayari kumleta mwenyekiti wetu. Okay, nimeambiwa niendelee kidogo. Na mimi nafurahi kwa sababu naendelea kupiga soga na watu wangu wa Ujiji. Hapo vipi? Hapo vipi ndugu zangu? Sasa ndugu zangu, tuzungumze kuhusu swala la afya. Nendeni hospitali yenu hapa Ujiji, zahanati. Mmejengewa kweli kweli. Madawa yapo? Kuna madawa? Mama akienda kujifungua, si analazimika kubeba, kupaki mabegi, kila kitu, mpaka nyembe, mpaka kila kitu. Sera ya afya inasema huduma za uzazi za mama na mtoto ni bure. Na wauliza Ujiji, mnapata huduma hizo bure? Kule kwetu Morogoro, mama unaenda kujifungua, umefika leba, kitanda kile pale, unaanza kukutana na nesi anakuambia kama wa kike 50,000, kama wa kiume 70,000. Ndiko CCM imetufikisha. Yaani wanachaji mpaka mtoto kulingana na jinsia yake. Yaani uzazi sasa hivi imegeuka kuwa mapato ya taifa hili. Serikali mapato inakokusanya kote, kwa nini kina mama akajifungue na walipe? Kama sera inasema wakina mama waende wakajifungue bure, kwa nini serikali inaendelea kukusanya fedha kupitia wanawake? Tupeni nafasi sisi Chaumma tukiingia. Na uhakika Chaumma tukiingia, si tuko milioni 60 na ushe. Chaumma tukiingia madarakani mpaka 2030 tutakuwa tumefika milioni 100. Mnajua kwa nini? Huduma si zitakuwa bure, kujifungua bure. Kwa hiyo mtu kuzaa, kuongeza watoto itakuwa sio shida zake. Kila kitu kitakwenda sawa sawa. Makofi.
Na vigelegele. Operation ni hela. Mtu wa Kigoma anatoa wapi pesa? Kwenda kutoa mtoto ni haki ya kuongeza idadi ya Watanzania. Kwa nini watu waendelee kutozwa fedha? Na mimi niwaambie, mlimsikia hata yule mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akikejeli kwenye vyombo vya habari, anasema kuna mama alimpigia anamwambia hana fedha shilingi 50,000 za operation. Akamwambia wewe nenda kwa mume wako akanunue mkasi, aende akakupasue atoe mtoto. Hiyo ni akili matope, ndugu zangu. Kauli ya mkuu wa mkoa mpaka leo hatujawahi kusikia imekemewa. Mpaka leo hatujawahi kusikia imekemewa popote na serikali hii. Kwa hiyo CCM inatuchukulia poa, sio? Na waomba ndugu zangu, hebu twendeni tukaweke viongozi wa Chauma. Twendeni tukaweke viongozi wa Chauma. Na niwahakikishie hapa Ujiji, kwa kuwa nyinyi si watu wa mageuzi, tutawaletea mashine kweli kweli. Tutawaletea wagombea kweli kweli. Yaani akisimama hapa CCM wajipange. Kwa sababu Chadema ilivyojitoa kwamba haigombei, CCM ilianza kulala usingizi. Ikasema ilale ijifunike na shuka kwa sababu wanakwenda kushinda kwa mserereko. Sasa sisi tunasema tukose wote, tuheshimiane, twendeni tukapambane nao. Wasipotutangaza ndugu zangu kama tumeshinda, hakuna kutangaza CCM, tutapambana mpaka kieleweke. Twendeni tukawaunge mkono na wale wote ambao wana nia ya kugombea udiwani, ubunge, hata na urais, waanze kujitokeza, waende kwenye ofisi za Chauma. Tuna viongozi hapa wa mkoa, tuna viongozi wa wilaya. Tuanze kuwaandaa watu wetu, tuanze kuandaa majeshi ya kupambana. Sawa sawa ndugu zangu, wale wa upande wa pili kule tulikotoka kule wako wanasema tutaona sasa. Hebu niambieni ndugu zangu, sheria za uchaguzi zinasema mtu yeyote atakayeongoza kwa kura atatangazwa mshindi. Kwa hiyo hata vyama vingine vikilala vikiacha kwenda kupiga kura, mgombea CCM akiwa na kura yake moja moja tu atatangazwa. Weka ya mke wake, weka ya watoto, atatangazwa. Kanuni zinasema yeyote yule atakayeongoza atangazwe. Kwa hiyo sisi tukisema tunasusa, maana yake CCM watabebana na familia zao na wana ma CCM watakwenda kupiga kura. Kwa hiyo sisi hatutaweza kuzuia. Twendeni tukawazuie sasa hivi. Chauma tuko pale, tuko tayari kupambana nao.